ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu katika ukumbusho wetu mwingine, tukiwa bado tuko katika wakati ambao dua zinatakabaliwa. Na wakati mwingine tulizungumzia wakati ambapo roho imetoka au inatoka, na leo tunazungumzia dua inayoombwa unapomtembelea mgonjwa. Tembelee, huu ni wakati ambao dua inakubaliwa na Allah. Kwa nini? Hadithi ya Muslim, hadithi ya Muslim katika sahihi yake na Al-Bukhari katika Al-Adab yake, Al-Adab Al-Mufrad, kutoka kwa Abi Huraira, na hii ni hadithi al-Qudsi. Anasemaje? Inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyama, hakika Allah aliyetukuka atakuwa ni mwenye kusema siku ya Kiyama, ya bana Adam, ewe mwanadamu, maridhtu, nilikuwa mgonjwa, falam taudni, na wewe hujanitembelea, hujanizuru yani. Qala rabbi kaifa auduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakutembelea nitakuzuru na wewe ni Mola wa walimwengu. Qala ama amilta anna abdi fulanan marida falam taudhu, je, hujafahamu hujajua ya kwamba mja wangu fulani alikuwa mgonjwa na wewe hukumtembelea? Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu, je, hujaelewa hujafahamu ya kwamba hakika yako wewe lau ungemzuru yule mgonjwa lawajadtani indahu, ungenikuta mimi na yeye. Sasa mgonjwa anakuwa karibu na Allah, mgonjwa anakuwa karibu na Allah. Na hii hadithi haina ishkalia yoyote, haina mushkili wowote, yani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ugonjwa. Tunajua fika kwamba Allah hawi mgonjwa wala hawezi kuwa mgonjwa. Tunajua fika ya kwamba Allah hawi mgonjwa wala hawezi kuwa mgonjwa. Lakini hapa maana yake nini? Ni mja ambaye Allah anakuwa pamoja naye. Huyu mja ni mgonjwa. Sasa Allah anakuwa pamoja na mgonjwa. Ndiyo wanavyoni wetu wakatuelezea, mbali na unapokwenda kumtembelea mgonjwa, mbali na kumwombea wewe dua zile maathur, zile ambazo zimepokewa, la bahs tahuri insha Allah, Allahumma ishfi anta shafi, na dua nyingine ambazo utakwenda kusoma, pia muombe mgonjwa akuombee, kwa sababu wakati wote yeye yuko karibu na Allah, yuko karibu na Allah. Na hii mbali na kutakabaliwa dua, pia inatufahamisha ya kwamba tunawajibika sisi kuwatembelea jamaa zetu na ndugu zetu na Waislamu wengine pamoja wanapokuwa wagonjwa. Na tunapokwenda kuwatembelea, sunna ni kwamba tusiwe ni wenye kukaa muda mrefu. Maana kukaa muda mrefu saa nyingine inawatia wasiwasi, inawatia dhiki, inawatia. Kwa hivyo ni kwenda kukaa kidogo, kuomba ile dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumtaka mgonjwa vile vile akuombee dua au ajiombee mwenyewe. Yani mgonjwa inatakikana sana, kwa sababu wakati wote yuko karibu na Allah, kila wakati awe anamuomba Allah. Na Allah kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, tunapokuwa katika sijda huwa tuko karibu na Allah. Kwa hivyo na mgonjwa naye yuko karibu na Allah.
Kama pale tulivyoambiwa ya kwamba tukithirishe kumuomba Allah, na hapa mgonjwa akithirishe kumuomba Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea kwa yale aliyo nayo biidhnillahi ta'ala. Mpaka katika ukumbusho mwingine tena kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.